Tunawakaribisha kwenye channel yetu ya KingoFarm. Leo tumewaletea ua la ndizi. Nadhani kila mtu analijua ua la ndizi, lile ambalo huwa linatokea kabla ile ndizi yenyewe haijaja, lile ua ambalo huwa linatokea pale kwenye mgomba. Sasa hili ua ni booster nzuri ambayo inaweza ikawafanya kuku wako wapate uzito mkubwa kwa muda mfupi sana. Ukitumia hata mfululizo wa siku 5 tu utaona mabadiliko makubwa sana. Ni booster lakini vile vile ni dawa tunaitumia kama antibiotic, na pia tunatumia kwa ajili ya kuimarisha kinga, kuongeza kinga za kuku. Lakini vile vile kama una kuku wako hawatagi vizuri au wanataga mayai ambayo hayana ubora, kuna mayai unakuta kuku wametaga yanakuwa yana gamba laini, basi hili ua la ndizi litakusaidia. Lakini vile vile kama kuku wako huwa hawatagi vizuri, wanataga kwa kurukaruka, ujue basi kuna vitu wamepungukiwa, ndio maana hawatagi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia hili na likasaidia wakawa wanataga vizuri kabisa. Kama unataka kuku watage mayai ambayo yana kiini cha njano, basi ukitumia hili ua la ndizi vile vile kuku wako watataga mayai ambayo yana kiini cha njano. Kwa hiyo hili ua la ndizi lina vitu vingi sana ambavyo ni muhimu sana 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 kwa kuku aina zote. Ni muhimu kwa kuku wa mayai, lakini vile vile ni muhimu kwa kuku wa nyama. Hata kama unafuga kienyeji au chotara unataka uwafuge kwa ajili ya nyama au mayai, basi pendelea sana kutumia hili ua la ndizi, litakusaidia. Hili ua la ndizi lina vitu vingi sana. Ukiangalia ua la ndizi lina protini ambao ni muhimu sana kwa kuku, lakini vile vile ua la ndizi lina madini mbalimbali, lina madini ya chuma, lina madini ya calcium, lina madini ya phosphorus, lakini pia lina madini ya magnesium. Na kitu kingine kwenye ua la ndizi kuna fibers au nyuzi lishe ambazo ni muhimu sana sana kwa mmeng'enyo wa chakula wa kuku, ili kuku wako aweze kula, afanye mmeng'enyo wake vizuri, kila kitu kikafanye kazi mahali pake kama ambavyo umekusudia. Basi tumia hili ua la ndizi kwa sababu lina kiwango kikubwa sana cha fibers au nyuzi lishe. Lakini vile vile hili ua lina kiwango kikubwa sana cha vitamini E. Hili ua la ndizi lina kiwango kikubwa sana cha vitamini E, ambayo hii vitamini E huwa inaweza kutengeneza ngozi nzuri ya kuku wako. Kuku wako ili waweze kuwa na ngozi nzuri, alitumie hili ua la ndizi. Sasa kabla hatujamalizia kwenye kipengele cha mwisho kabisa cha namna ambavyo unaweza ukawapa hili ua la ndizi kuku wako kiwango sahihi au kipimo sahihi ili uweze kupata matokeo chanya, basi nipende tu kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 8,000. Huduma ya kujiunga na kundi ilikuwa ni shilingi 5,000, lakini kwa sasa imekuwa 8,000 kwa sababu tumeboresha huduma. Tumeweka huduma ambazo tunataka tuhakikishe kila mfugaji kwanza kabisa anapata vifaranga wazuri, anapata mbegu bora ambayo haitamletea changamoto yoyote ile. Tumefanya tafiti kutoka kwenye makampuni mbalimbali na tumejua makampuni yapi ambayo huwa yana vifaranga wazuri, lakini vile vile wanahitaji namna gani ya kuweza kuwalea ili uweze kupata faida kwenye ufugaji. Kwa hiyo kuna huduma kama hizo ambazo zimeboreshwa kwenye kundi la WhatsApp, ndio maana ada yake imekuwa shilingi 8,000. Ni huduma nyingi, miongoni mwa huduma ni hiyo niliyoitaja na huduma nyingine nyingi. Lakini vile vile sisi KingoFarm tuna vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji, kitabu ambacho kimebeba miongozo ya kuwafuga kuku chotara, ya kuwafuga kuku wa kienyeji pamoja na kuku layers. Kitakupa formula mbalimbali za kutengeneza chakula ili kuku wako waweze kuwa na afya bora, watage sana, watage mayai mazuri. Lakini vile vile kitakupa formula ya kuwatengenezea chakula vifaranga wadogo. Lakini vile vile tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kimesheheni tiba za asili zote, kinga za asili zote, pamoja na vitamini za asili ambazo unaweza ukazitumia bila kutumia gharama yoyote ile na ukapata matokeo mazuri kabisa, na zinafanya vizuri kuliko hata hizo tiba za dukani. Ndani ya siku 3 utakuwa umeshaanza kuona matokeo mazuri na kuku wako wakiwa na afya nzuri. Vile vile tuna kitabu cha tatu ambacho ni kitabu cha ufugaji wa broiler. Kwa yule mfugaji wa broiler, basi tunakushauri ununue hiki kitabu, kitakusaidia sana kwa sababu kinakuelekeza kuanzia siku ya kwanza unavyompokea kifaranga wa broiler mpaka unamuuza Anahitaji huduma gani. Ya sasa kama wewe ni mdau wa tiba za asili, booster za asili na vitamini za asili, kwenye hiki kitabu cha broiler kimekuelekeza vitu vya asili ambavyo huwa vinafanya vizuri kwa kuku na unawatoa kwa muda mfupi wakiwa na afya bora kabisa, wakiwa wakubwa. Lakini vile vile utakuwa umepunguza gharama kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza ukapunguza gharama kwa asilimia mpaka 30 ya ambayo kama ulikuwa ukitumia mwanzo vitu vya dukani. Pia kwenye hiki kitabu cha broiler kuna formula ya kumtengenezea broiler chakula kuanzia siku ya 21 na akawa na afya nzuri, ukapunguza gharama na ukaweza kupata faida kwenye huu ufugaji wa broiler. Vile vile tuna formula ya kumnenepesha jogoo. Kama unafuga jogoo wa kienyeji, chotara na kadhalika, unataka uwauze haraka, basi ukitumia hii formula huwa wanakuwa kwa spidi kubwa sana na unaweza kuwapeleka sokoni haraka sana. Hata kama wewe unafuga vijogoo, kwa wale ambao wanafuga vijogoo vinawapa changamoto ya ukuaji, tumia hiyo formula ya jogoo, imewasaidia wengi sana sana. Sasa wafugaji wa vijogoo wameweza kufuga vizuri na wamewaingiza kuku wao sokoni mapema. Hii formula ni shilingi 5,000 tu. Imewekewa vitu vya asili pamoja na vitu vya dukani ambao vinaenda kuhakikisha kuku anapata uzito mkubwa sana. Hata kama una kuku wamedumaa, ukitumia hii formula kuku wako watapata afya nzuri kabisa. Kwa upande wa vitabu, kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukihitaji unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Ukilipia papo hapo unatumiwa WhatsApp, wewe unapeleka stationery, wana print na unapata kitabu halisi. Kama unahitaji hizo huduma, chukua namba kwenye video na uweze kutupigia ili tuweze kukuhudumia. Sasa tukimalizia na darasa letu la leo, namna ambavyo unaweza ukaandaa au ukatengeneza hili ua la ndizi kwa kuku wako ili uweze kupata matokeo mazuri. Kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni namna ya kuchemsha. Unatoa yale maua ya ndizi, unayakatakata vipande vidogo vidogo, unachemsha kwa muda wa dakika 30. Yanachemka kabisa kabisa. Yakishachemka, ile chai yake inayopatikana ukikisha poa, unaweka ipoe, ikipoa unawaachia kuku wanakunywa. Hapa kama una lile ua lako la ndizi moja ambalo ni saizi ya kati, utalichemsha kwenye maji lita 5. Yatachemka, yakichemka kwa muda wa dakika 30, utawapa kuku wako watakunywa. Ukiwa unafanya hivyo basi utaweza kupata matokeo mazuri kabisa. Namna ya pili ni namna ya kulisaga au kulitwanga kwenye kinu kisha ukachanganya kwenye maji. Ni hivyo hivyo utaandaa ua lako la ndizi, utalisaga au utalitwanga kwenye kinu, halafu utaweka kwenye maji lita 5, utawapa kuku watakunywa. Usichuje, ukitwanga usichuje. Twanga vizuri au blendi, weka kwenye maji, wape kuku wanywe wakinywa. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 5 mfululizo utaona matokeo makubwa sana shambani kwako. Hata kama kuku wako walikuwa wanasumbuliwa na miharo, huwa wanapona kabisa na wanakuwa wana uchangamfu mkubwa sana. Kama unaweza kulipata hili ua la ndizi, jaribu kulifanyia kazi kwa muda wa siku 5, halafu wewe mwenyewe utaona matokeo. Asanteni sana, tunawapenda, tunawakaribisha KingoFarm muweze kujiunga na huduma zetu, huduma ya kitabu, ukipata huduma ya kujiunga na kundi au ukapata huduma zote, tunaamini utafuga vizuri, utaepuka changamoto mbalimbali na utaacha kuingia kwenye hasara. Kuna watu wanaona kazi kulipia hiyo shilingi 8,000 ukaunganishwa kwenye kundi, lakini siku kuku wako akifa 10, 20 unaanza kututafuta. Wakati ungejiunga mapema, tungekupa maelekezo, ungefuga vizuri na usingeweza kupata hivyo vifo. Wafugaji wengi wanakosea sehemu ndogo ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana tumeweka haya mafunzo na hizo huduma ili watu waweze kufuga vizuri kabisa. Asanteni, tunawapa.